Sikutaka hiyo hivyo lakini.
Umefuata nini we mwanamke? Kwa sababu umenipa maumivu makali sana kiasi cha kwamba ni ngumu kuyazoea. Umenipa maumivu ya siku, ila moyoni mwangu naona kama umenipa maumivu ya mwaka mzima. Nisikilize kwa makini. Kwa sasa nimeamua kumove on. Ni ngumu na sitaki kuwa na wewe kabisa. Kwa hiyo nachokuomba tu, fanya maisha yako. Ni ngumu.
Sorry my dear. Nimefanya hivyo ili habari kulinda moyo wangu. Na pia kitu kingine, wewe una mke.
Ni ngumu.
Na yule pia bado rafiki yangu. Jinsi ninavyomfanyia hivyo sio binadamu.
Ni ngumu.
Sikutaka hiyo hivyo lakini. Hivyo nadhani wewe maumivu unayopitia wewe zaidi ya mke wako anayopitia maumivu.
Ni ngumu.
Sikutaka hiyo hivyo lakini.
Mganga, nimekuja.
Ndio.
Na tatizo. Mimi na changamoto ya nguvu ya kiume.
Hakuna shida. Sawa sawa.
Nimekuja mganga, naomba unisaidie.
Kwa ina maana mnara umelala.
Eh, ni kweli.
Basi sawa, nitakusaidia.
Naomba mganga unisaidie.
Hapa hilo jambo limeisha. Mnara umelala.
Ya, ni kweli.
Sasa ngoja niongee na mwenzangu, anaweza kukusaidia. Sawa.
Sawa.
Fumba macho. Na text mic. Na text mic. Ndio. Nakusikia wakuru. Sawa.
No. Usijali, nitakusaidia. Nimejua kila kitu. Naitwa Mrs. Nani?
Naitwa Mr. Hyde.
Mr. Hyde. Okay, kuwa happy, kuwa huru. Fungua macho. Mimi nitakusaidia tatizo lako, sawa?
Sawa.
Na utakuwa bora tofauti na ulivyokuwa mara kwanza, sawa?
Sawa.
Ehe, yaani nitakupa dawa ambayo dakika 2 tu. Yaani ukishaona tu yaani uko tayari. Sawa? Okay, basi nitakusaidia, umesikia?
Shukuru sana.
Okay, shika hiyo. Mkono kushoto, eh? Okay. Okay. Nuia chochote kile unachokitaka.
Sawa.
Okay, basi tupia hivi nyuma. Okay. Sawa, haina shida. Okay, basi mimi ngoja nikuache, sawa?
Shukuru.
Atakuja mwingine, umesikia?
Sawa.
Okay. Nadhani umeshaambiwa kila kitu.
Ni kweli.
Okay, basi haina shida. Nimeshapata maagizo yote, nitakupatia hiyo dawa.
Nashukuru sana.
Nadhani kila kitu umeshaambiwa.
Ndio.
Sawa. Okay.
Nashukuru mganga, lakini mganga, hii kweli na hakika hali yangu itakaa vizuri?
Ndio. Usijali, na ndio maana wewe uko hapa. Kwa kama upo hapa kila kitu kimeisha. Kama umetokea kuniamini basi pia kuwa na imani. Siku nyingine usiulize hivyo kwa sababu kitu unachokiamini ndio kinachokusaidia. Sawa.
Nashukuru sana mganga wangu. Nimekuuliza kwa sababu hii tatizo huwa linanisumbua sana.
Okay, na tatizo lako ni kubwa kweli, haifai kwenda hospitali. Inafaa kwa watu kama sisi. Kwa sababu dawa ya kienyeji ndio kila kitu. Okay, sawa, unaweza ukaenda. Lakini sasa inabidi kila mwezi ulete shilingi 50 kama sadaka. Na endapo utashindwa itakuletea madhara makubwa kuliko hata hiyo. Baada ya wewe kutumikia, wewe ndio utakao unatumikiwa. Sawa? Inabidi upige hatua tatu nyuma, urudi nyuma, alafu kisha nenda mbele.
Sawa mganga.
Sawa?
Sawa mganga.
Mke wangu,
Nakusikia.
nimekuita hapa, kuna kitu nataka tuzungumze. Na nimetambua makosa yangu. Naelewa nimekukosea sana. Nimekunyanyasa, nilikupiga bila kosa. Nimekufanyia vingi ambavyo sio vya kiubinadamu. Ila leo nimetambua, na ndio maana niko hapa kwako. Nahitaji msamaha wako. Nakiri nimekukosea sana, na nimetambua kuwa wewe ni mwanamke bora sana katika maisha yangu, mwanamke ambaye unaweza kunivumilia katika shida, mwanamke ambaye unaweza vumilia manyanyaso, teso na kosa la kukwambia mke wangu. Nimekufanyia vingi, nimekufanyia vingi sana, ila ninachohitaji kikubwa kutoka kwako ni msamaha wako mpenzi.
Usijali mume wangu, mimi nimekusamehe. Japo ulinifanyia mambo ambayo ni hamna mwanamke ataweza kuvumilia. Bali kila ninapokufuata mume wangu hutaki kufuatika mambo yako, hutaki kunishirikisha. Mimi nimekusamehe mume wangu. Unajua mpaka naolewa na wewe nimetokea kukupenda sana. Kwenye hali na shida nimevumilia. Unajua unapoolewa pale unaambiwa uvumilie kwenye hali na shida katika ndoa yako, usitaki jirani hata ndugu yote ajue maisha unapotenda unachunga na kifuli chako. Kwa mume wangu usijali, mimi nimekusamehe. Ila usije ukarudia tena.
Nakuahidi mke wangu, sitarudia tena. Nitaplay part yangu kama mume. Sitakunyanyasa tena. Nitakupenda, nitakujali mke wangu. Asante sana kwa msamaha.
Usijali, ila sitaki uniumize tena.